Masomo ya uchungaji.
Okay.
Kwa hiyo mwezi ujao, mwezi wa 11, natarajia kuwekwa wakfu ikimpendeza Mungu kuanza kazi rasmi hiyo ya kwenye hiyo ofisi ya uchungaji sasa.
Mhm. Okay. Okay. Pengine watu wanaweza wakawa wanajiuliza kuwekwa wakfu ni kitu gani? Unaposema mtu anakwenda kuwekwa wakfu, maana kwenye masuala ya siasa huko watu wanasema huyu ameapishwa huyu, mwingine kwenye masuala ya utemi huko anasema huyu amesimikwa huyu.
Kuapishwa.
Kuwekwa wakfu kwenye ulimwengu wa roho unazungumza jambo gani?
Ni kama kuapishwa lakini sio kuapishwa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho ni kama sasa yani kama sijui hata nielezeje, lakini ni kama kupewa sasa ile mamlaka rasmi kwamba sasa nenda ukatumike.
Mhm. Mm. Mm. Mamlaka rasmi. Okay. Mhm.
Na pia unakuwa wakati huo sasa unaanza kutambulika rasmi kama mchungaji.
Mhm. Mhm.
Ingawa kiroho tayari Mungu anakuwa alishakutambua, lakini pia wanadamu lazima wakutambue.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unapowekwa wakfu ni kama unapewa hiyo mamlaka sasa uende ukatumike rasmi, lakini pia unakuwa tayari unatambulika rasmi kwamba wewe sasa ni mtumishi wa Mungu kwenye ofisi hiyo ya uchungaji.
Mhm. Hilo tukio linakwenda kutokea mwezi gani?
Hilo tukio litakuwa Novemba, mwezi wa 11, mwezi ujao, tarehe 10.
Mhm. Okay. Mhm.
Na litafanyika pale katika viwanja vya shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa.
Viwanja vya sekondari Benjamin Mkapa, Kariakoo.
Kariakoo pale.
Wakati pengine?
Tutaanza, itakuwa ni ibada, kwa hiyo tutaanza kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni tutakuwa tumemaliza.
Okay. Mhm. Mhm.
Lakini itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yani hiyo kwenye kusifu na kuabudu, yani itakuwa ni siku ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
Hapa ndio watu wanapapenda hapa kwenye kusifu na kuabudu. Mm. Mm. Mhm.
Na itakuwa ni yani ni tamasha hivi la mziki wa Injili.
Mhm.
Kwa hiyo waimbaji mbalimbali watakuwepo na kwaya mbalimbali zitakuwepo.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kutakuwa kuna kusifu kusikokuwa kwa kawaida, yani watu watamsifu Mungu kwa namna ya tofauti kabisa.
Mhm. Mhm. Okay. Na pengine mmefanya mwaliko au mialiko ya watumishi wengine ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ambao jamii inawafahamu kwa karibu.
Watakuwepo wengi tu.
Mhm.
Watakuwepo wengi kwa sababu pia kutakuwa wachungaji watakuwepo wengi, maaskofu na manabii watakuwepo, kwa sababu pia kutakuwa kuna maombi kwa ajili ya taifa, kuliombea taifa letu.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Oh.
Waimbaji watakaokuwepo wengi, yani wengi, waimbaji zaidi ya 30 watakuwepo.
Mhm.
Lakini Bahati Bukuku atakuwepo, Martha Mwaipaja atakuwepo, atakuwepo Edson Mwasabwite, atakuwepo Christopher Mwahangila, atakuwepo Jennifer Mgendi, atakuwepo Neema Jekonia, atakuwepo mchungaji Tumaini Njole, atakuwepo Joyce Ombeni, Upendo Sapali.
Mhm. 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 Okay. Okay.
Yani ni waimbaji ni wengi kwa kweli, wengi sana.
Mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania, hiyo sio ya kupanga kukosa kwenda kumwabudu Mungu pamoja na watu hawa mwezi Novemba unapofika. Ni siku rasmi ambayo Madam Ruti atakuwa akisimikwa, akiwekwa wakfu kabisa kuwa mchungaji, na wakati huo utatumika kwa namna nzuri, kwa maana kwamba kutakuwa kuna kuliombea taifa letu la Tanzania ili mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa.
Wakfu.
Unajua taifa bila maombi pia lazima kuwe kuna changamoto, lakini Mungu anaposimama basi kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo kimetazamiwa. Lakini ameweka wazi kwamba kutakuwa na ibada kubwa ya kusifu na kuabudu, na amekwambia wakiwemo kina Bahati Bukuku watakuwepo, watu kadha wa kadha watakuwepo kwa ajili ya siku ya kusifu na kuabudu. Na lengo sio tu kusherehesha, hapana, lengo ni kumsifu Mungu na kumwabudu. Unatazama Gospel Platform kutoka BMTV Tanzania, nami ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi.
Studioni hapa tumekuwako na ama niko na Madam Ruti, mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili. Basi ninakuacha kidogo kwa sekunde kadhaa hivi, alafu nitakaporejea punde tutaenda kumalizia malizia na Madam Ruti akitupa mengineyo ambayo amekuwa nayo hapa. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi.